Klabu ya Simba imetangaza kusitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine ya Algeria, na yote ni kufuatia kwa adhabu kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, na adhabu hiyo ni kucheza mechi moja bila ya uwepo wa mashabiki uwanjani na kulipa faini ya dola 40,000. Taarifa ya kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo imeelezea kuwa klabu hiyo imepokea uamuzi huo kutoka CAF wa kuifungia klabu hiyo mechi mbili kabla ya adhabu hiyo kupunguzwa na kuwa mechi moja kucheza bila ya uwepo wa mashabiki uwanjani na kulipa faini ya dola 4,000, ambapo imesisitiza kuendelea kufanya taratibu ili kuikamilisha adhabu hiyo. Uamuzi huo wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF umekuja kufuatia vurugu zilizojitokeza katika mchezo wa kombe la shirikisho ambao Simba walikutana dhidi ya Sfaxien ya kule Algeria, ulifanyika mnamo Disemba 15 mwaka 2024 mwaka jana katika dimba la Benjamin Mkapa, na vurugu kuweza kutokea baada ya kukamilika kwa mchezo huo, miundombinu kuweza kuharibiwa na uharibifu mkubwa kuweza kujitokeza. Na klabu ya Simba imewaomba mashabiki ambao wameshanunua tiketi kwa ajili ya mchezo huo kuwa tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali, na huku ikisisitiza kuwa itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zitakazozingatia usalama wa ujumla katika michezo. Na hizi ni ripoti za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV, na kama hii ni mara yako ya kwanza kuitembelea Mshindo TV, tunakusihi sana usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.